Wadau, cheni wa show hapa hivi kuna boys fulani, sijui kama alikuwa na shida ya mental health ama ilikuwa nini. So alikuwa ameamua, alikuwa afika point akawa ameamua anataka kumaliza kila msee hii dunia yani. Na surprisingly is just a normal person, like nikaa tu mimi na yeye hapo. Okay, mimi sijui ni nani, lakini nikaa tu yani, yeah, it's just a regular person, si ati ni msee ako nani, ni high rank kama na normal person. Sikiza ni story hapo. Kuna msee huko majuu hapo, kuna msee fulani ako naishi itwaje, Tasmania, ako naishi Tasmania. So the guy alikuwa anaishi Tasmania. At this time alikuwa 20 23 years. So huyu boys alikuwa alizaliwa, actually he's the only kid kwao. So afu later on time amegrow grow, I guess akuwa hapo teenager, madhake akadedi to some reason, to medical stuff yani. So huyu boys alikuwa na ni wale tu wasikianga antisocial yani, they don't interact with people. Hata shule alikuwa tu ako tu peke yake, hana story na watu, hainteract na watu, watu wakienda kucheza ako peke yake. Akitokea tu shule anaenda home, hana anything, hana interact na watu kabisa. Alikuwa tu ni kama msee ako tu, niseme ni introvert, but hii yake iko imezidi. Hata introvert huongea na watu. Huyu msee hakuwa ilikuwa na hata friend hata mmoja pale hivyo his whole education. So msee amemaliza shule, juu saa mkoro wake hakuwa, alikuwa saa amesha nini, na mzee wake pia hakuwa ako tu sawa. So boys akapata job kwa place ingine. So ni madam fulani alikuwa amempatia job. Ni madam fulani alikuwa amempatia job. So huyu madam pia na yeye hakuwa na watoto. Sijui ilikuwa aje yani. Ni madam tu ako huko ma ages zake ziko huko ma 50s something, but hakuwa na watoi. Alikuwa tu hivyo tu peke yake, hana shughuli, hana. So time huyu jamaa alienda kwake, so kumfanya fanya job yani kazi tu zile za zile kazi ngumu ngumu, sasa alikuwa anamsaidia tu kufanya fanya tu kwa keja, but hakuwa anarudingi kwao, so nikaa amewekwa huko sasa. So wakaanza tu kubonga. At first ilikuwa tu ni work and the employer and the employee, hakuwa na anything that hakuwa na interact sana. But later on they started interacting. Surprisingly huyu boy akaanza kuongea na yeye poa, akaanza kuongea. So huyu madam akaanza kuona nika ni mtoto wake yani, akaanza kumpea tu ile love ya, yeah, nikaa tu sana. Hata sometimes alikuwa anamuitanga my son. So yeah, wakaanza tu kubonga nini, interaction kakuwa bond. Sasa akakuwa nikaa huyu ni mama yake. Hata sometimes alikuwa anamuita mama, although bado tu alikuwa kwa payroll. So ilikuwa fika point hadi wakienda errands wanaenda na yeye, huyu anaenda anamtembea, anatembeza tembeza mokoro kwa park and stuff. Ilikuwa tu yani, ilikuwa tu tuseme tu alikuwa na play role ya mom and friend at the same time juu yeah, for the first time huyu boys alikuwa ako open kuongea na msee, na huyu madam alifeel kaa ako na mtu hii mwenye hakuwa ipata. So kuna point fulani huyu madam sijui alikuwa na travel akienda wapi, alikuwa sasa si obvious amebeba tu kijana hapo. As they were traveling kulikuwa na mvua, so sijui ni nini waliona kwa barabara, and huyu madam aka ile kushika brakes tu hivyo emergency, hii gari ika turn kuturn ikagonga msi, ikagonga mti kando ya barabara. Huyu boys alikuwa ameumia ile deadly, ile kuumia ile ni it was a bad accident. So boys alikuwa ameumia mbaya kabisa. Unfortunately madam juu ya miaka kusonga songa hakuweza kusurvive hizo injuries, alikufa actually alikuwa kwa OC. So huyu boys kwanza hii kitu ilimbo ikambo, yani alikuwa sasa, yani the only person tulikuwa tunaongea na yeye sasa ameishia. Surprisingly huyu madam alikuwa si ako on kidogo, alikuwa kwa will yake alikuwa amemwandikia saa everything yani, so like literally, so huyu boys anakuwa na own kila kitu ya huyu madam, assets, do, kila kitu. Madam alikuwa amemwandikia kila kitu yani, alikuwa na feel kama huyu ni mtoi wake mwenye hakuwahi pata. Sasa boys hata kama ako na do yani, Unakumbuka tu ni introvert, so hii ndo hata haoni venye anaweza itumia. Alafu alikuwa anasikia vibaya yani juu ule madam amededi. So the only person huyu boy alikuwa amebaki naye ni budake, na juu bado ni mdogo akarudi pale kwa budake. So budake naye ni tumuite nani? Acha tu tumuite tu Baba Mato. So Baba Mato naye ni msee mwingine hakuwa amejiweza poa. So hii will ya huyu boys ilikuwa imeandikwa anaweza access hii do ama anything kwa hii will akishafika a certain age. Hii time alikuwa sijui 24. Alikuwa ameambiwa sijui akifika around 30 ama late 20 hapo, sikumbuki poa. So angeweza ku access hii do. So Baba Mato naye alikuwa na ile tu na urge fulani ya kufanya tu kitu juu ana feeling hakuwa ifanya anything. So alikuwa anataka kubuy a certain house aifanye BNB. Like I buy then ikuwe BNB then ikuwe kaa family business, yani yeye na Mato wana run. So Baba Mato alikuwa so obsessed sana na alikuwa amepata a certain crib, ilikuwa inaitwa iko wapi hiyo jina, Seascape Cottage, Seascape, sijui ni huko tu majuu, yani mimi sijui Seascape sio Seascape. So alikuwa amepata crib fulani kwa hapo hivyo na ilikuwa inauzwa. So Baba Mato since do yake ikuwa tuseme that much, wale wasa kubargain, uko na ngapi nini nini. So hiyo time ya kibargain and stuff, unfortunately kuna familia ingine ilikam na iko ati na story za kubargain, hiyo ilikuja imekelea tu do actually. So Baba Mato kitu ikambo, so the other family obviously ikachukua hiyo property. So Baba Mato alikuwa ameboeka, yani alikuwa ameona that's the only thing anaweza fanya, yani wafanye kaa family angalau. Si kitu ilimbo. No, a normal person angefikiria kutafuta kitu kingine Baba Mato, but yeah, hakuwa willing kutafuta kitu kingine. Alikuwa tuseme tu aje, alikuwa ameweka hopes zake zote hapo hivyo kwa hiyo crib, kwa hiyo BNB. Alafu ilikuwa place ingine tu iko poa juu iko karibu na, ni tuseme aje, historical, ni place watu matourist huenda kuwatch watch mavitu, yani ilikuwa place historical, ni sijui ni historical site, ilikuwa tu some few meters. So alikuwa ameona that's like the best investment anaweza wekelea hapo hivyo. So venye hiyo stuff ilienda, Baba Mato ilifika point hadi ile anga ama nini, ile anga ikaturn to depression, ikamsukuma ikamsukuma depression. Unajua depression inasukuma msee hata hajuangi ni depression. So ifika mahali ikamsukuma ikamsukuma and akafeel, man, kaa nimeshindwa kufanya hiyo, sidhani kaa kuna kitu kingine nitaifanya kwa hii life, and kaa hakuna kitu kingine nitaifanya kwa hii life, then sioni purpose ya kuishi. He took his life, yani kajinyuria hivyo. Na hiyo kitu Mato hakuitake it venye hivyo tu lightly. Juu sasa ule madam amededi, mamake kwanza, mamake alidedingi akiwa mtoi. Ule madam mwenye alikuwa best yake na alikuwa anamwona kama mam akakufa kwa accident. Buda Mato ndio huyu, just some few years later, Mato akuwa 26 akajiua. So hii kitu Mato, hii kitu ilikuwa sasa amesha nikaa amefika mwisho yani, na alikuwa ameboeka sasa, alikuwa ana feel kaa anataka kufanya revenge kwa ile family buy ile stuff. Juu alikuwa anajua kitu ilifanya budake ajiue ni juu ile familia ilibuy ile crib, ile place ya budake alikuwa ameispot ya kwanza. So alikuwa amefeel, ah, hapana sasa ni nikaa anataka kufanya tu revenge. And sasa ilikuwa ifika point his loneliness alikuwa anafanya anataka kufanya revenge sasa kwa everybody, yani sasa si ati hiyo familia peke yake, na ilikuwa sasa kila mtu. We sasa alikuwa ameboeka tu yani na the society ama everybody yani. So alikuwa na feel hiyo kitu ana go through ni juu ya kila msee, hata si not that family in particular. So Mato, yeah, time ikasonga, time ikasonga, Mato bado tu ana Anafikiria anaweza fanyaje afanya revenge ya babake. So kafika point akaturn 20, 28 na akaweza kuaccess ile will ya ule madam. So ako na madoo nini nini, but haiko happy, haiko happy. Angekuwa happy sasa kwa ule madam ako mambo yake hapo. So hakuwa happy hata kidogo. Sorry. So akaamua the best way kufanya ni kwenda kumalizia wale ile familia. Akaamua kujipanga. Juu sasa ako na doo, hana stress. Akaenda akanunua magun, akanunua marifle. Si ati ni kauru to pistol, no, zile kama AK-47, sijuangi majina za guns poa. Nika zile magun kubwa kubwa, zile marifle kubwa kubwa hizo. Akaenda akabuy kadhaa, akabuy kaa nne, akaanza kupanga strategy vile ata nini. So akaamua mi nitaenda hapo niwamalizie, na mtu yote atatry kukam my way, hata yeye nammalizia. Akakaa hata kutake a long time juu sasa alikuwa already ako na do, hana anything ya kumweka hapo, na ni kitu anafanya one man. Siku moja tu akaamua akakaza ma rifles. So hii time kwanza akatake time kwanza kujifunza shooting and stuff, but hata kujifunza sana juu ile haja kufanya tu revenge sana, hata hakuiva ati hiyo shooting and stuff, no. Aliamua tu, ah, we mecha niende, si kwani si ni watu tu wawili, kwani kuna kazi kubwa hapo, na niko na pepeta prrr, wamalizia haraka haraka. Akakaza ma rifles kwa gari, akatoka akaishia, haikuwa mbali sana na place walikuwa wanakaa. Akafika hapo akapata keja, akavunja, akapata ile couple wako pale tu ndani wamechill juu si nikwambia hiyo place iko karibu na hiyo ni ka tourist site yani. So wamepata wamechill. Akakuja kwanza, hakutaka kushinda akiwauliza swali, anasema tu, "You did this to my father." Pa, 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 akashoot akashoot akashoot, alipiga kila msee kitu. Mzae alipigwa gunshot sijui nne, alipigwa sijui nne, bibi akapigwa tatu tatu ama mbili, akadedi na akatoka na akaishia, akakaganiaga kwa gari na akaanza kuishia. So akiishia na alikuwa anaenda kwa hiyo place kuna tourist attraction. Akafika hapo akapata cafeteria, akaingia kwanza akakula vizuri, kama ametulia tu, hana stress, amekula akakula akakula akatulia. Akaamua na pia hawa watu si hawa watu hawa watu wanafurahia kwa nini na mimi naumia juu sasa unajua obvious tourist attraction, obvious kuna a lot of fun. So yaani watu wanafurahia na mimi akamaliza kukula akatoka hapo nje, akafungua trunk ya nini ya gari yake, akatoa rifle, akarudi kwa hiyo cafeteria, pa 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 pa, akaanza tu kushoot hivyo tu indiscriminately, akaanza kushoot akashoot akashoot akashoot, akatoka. So juu hapo nje kulikuwa na basi za zile matourist, kulikuwa na madereva fulani walikuwa wamechukua gari na some few people kwa basi. Kaona ai, hawa already washaona, kuna siachi evidence. Pa pa pa, akawashoot akashoot akashoot akashoot, akatoka hapo akaweka hiyo maguns zake kwa gari, akaanza kuishia. Sasa kuna madam fulani alikuwa anapotea na watoto wake, na kusikiza magunshot and stuff, alikuwa anapotea. Akafika hapo akaona, akasimamisha gari, akatoa gun, akawashoot akawashoot akawashoot, akarudisha gun, akaanza kuishia na ile gari yake. Akafika mahali akaona kuna wasee fulani walikuwa wanapitana hivi, so yeye anaishia, hao wasee wanakaa na BMW, akaona ai, pia hii BMW sana wanataka, akapark akawafungia barabara. Sasa ile wanakaa sasa wanakaa hivi, anaenda hivi, akapark akawafungia barabara, akaambiwa washuke, wakashuka, pa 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 pa, hakuna ati cha kuongea ati shuka, pa pa pa, toka. Akachukua BMW akaishia. So akaenda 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 akafika mahali kuna sema tu petrol station huko wanaita gas station, petrol station, akapata kuna couple fulani ndio walikuwa wana refill, akawatoa. Hapana, hata alishoot dem juu boy ndio alikuwa anaweka gas, akashoot tu dem kwa windscreen, pap, dem akadedi. Akachukua huyu jamaa kaa hostage, akamweka kwa boot ya gari ya BMW, akarudi ile place aliua ile couple, ile place budake alikuwa anataka kubuy, akarudi huko.
So hii time wanarudi, juu sasa obvious hapo kumetokea massacre hapa hivi place amekuwa. Journalist fulani akasikia hiyo story, so akakam to the site, ile tu kutry ku find out what happened, who did this, yani ile tu kutry kufind report tu. So akafika hapo akapata some few witnesses but hawasaidii. Akaamua wacha ni call call, wacha nipige pige simu around nione kama kuna msee maybe alikuwa hapo anakaa karibu na ameona ama amesikia anything. So namba obvious kunakuwa na manamba ziko karibu na sasa hizo ma BNB ziko hapo karibu. So akapiga kupiga, alipiga simu ile keja ya nani aliuana kwenye saa ameishia. Akapeka nani akapiga simu, piga simu Mato akashika simu. So journalist ako, "Hey, my name is this and this, I report from this and this. Did you hear the gunshot or did you see anything?" Ah, Mato akamwambia, nime hata sikusikia, nimeona. So journalist ako like, yeah, so ako curious sana kujua, uliona nini? Mato akamwambia, nilikuwa nimekaa hapo hivyo nikikula. Ah, mimi niko na wasee wanabambika sana, mimi maisha yangu inanibo. So nikachukua tu gun, mimi nikaanza tu kuwashoot. Na nimewaua hapo hivyo, nimewaua. Nikapata pia madereva fulani hapo hivyo kwa basi alikuwa anajificha but alikuwa ameniona pia, hao nikawaua. Nikateremka teremka hivyo nikapata madam fulani hapo hivyo. I explained anything. Kila kitu everything ime happen yani. Okay, not everything ime happen. Everything amefanya. I explained everything. Na akamwambia, ah, mimi niko hii place na usijaribu kupiga polisi. Juu niko na hostages. Although nilikuwa tu mtu mmoja. Niko na hostages hapo hivi, sisi nikipiga polisi. Juu nitawaua wote. Au hii kenye umeona hapo bado ndo naanza kazi. So madam kwanza akakata simu bila kupanic, akapiga tu polisi immediately akamwambia, ni aje? Hii place na hii place, obvious polisi walikuwa washasikia the report. So as wana come, huyo madam akamwambia, iko hivi na hivi. And the person mwenye amewashoot ako wapi? Ako ile place. Polisi hata hakupoteza time. Akafika ile place, wakatry kumcall. Ah, Mato akashika simu. So akaile kutry kunegotiate and stuff. Mato tu niseme tu ni msee tu mjinga, lack of a better word. Hana anything anataka, like niseme aje, ni msee tu ako na shida tu ya akili. Hana anything anataka, anasema tu mimi niko aongei, ana make some stupid funny jokes there. Anabo tu mapolisi tu. So polisi wakakaa hapo nini nini, wanatry kufind out venye wanaweza ingia ama kufind out hostages ni wangapi. Wakaa hapo, wanapiga tu simu, wanajaribu ile kumwambia yeye ni aje Mato, cheki kitu si mbaya, unaweza tokea, mzee surrender and maybe tutajua ni aje. Ah, Mato kwa mpaka anatoa hata kucheka cheka tu ile sarcastic nini nini oh. So polisi wanakata simu na wenyewe jamaa hapa sijui tutaingia aje juu huyu jamaa kaa yuko tu sawa. Ah, Mato wakakaa tena wakatry kumreach. Wakauliza Mato, Mato unataka aje? Mato akamake demand nyingine tena ya kipuzi, akasema ati anataka chupa ya the army helicopter impeleke airport apotee. Sasa polisi akaona yenyewe huyu jamaa ni mjinga. So hata uitishi kitu ingine, like unaitisha chupa ya jeshi come, so tuende kwa military camp tuchukue chupa ya jeshi tukuletee hapa upande, na hata hujui kuendesha chupa, upande chupa uende airport upotee. Upotee aje? It was around 1989 ama 1998, sijui, around hapo. So polisi wakaona yenyewe jamaa ni fala. So hiyo time wanajaribu kumreach back and forth back and forth, ile nini yake ikaisha moto, ile simu yake. Hizo masimu za kitambo zilikuwa zinatumia betri, so like ile betri fulani sijui ilikuwa inachajiwa aje, ikaisha moto. So polisi hawakuwa na any way ku reach Mato. So Mato amekaa amekaa amekaa, huyu hostage wake mmoja pia anaanza kumsumbua, akaamua, ah, mpiga tu kelele hata yeye, pa akamshoot. Mato sasa akashout huko nje, Nani nimeua mtu mmoja. Nitazidi kuwaua hapa hivi msiponiletea hiyo chupa. Polisi sasa akaona yenyewe huyu jamaa ni mjinga. So acha tumpe time, acha tumpe time. Huyu niko sure kile kitu tu form. So wakalala hapo. So polisi wakakaa hapo kitu for around 18 hours. 18 hours before. So Mato akakaa hapo amechoka, Mato akaona sasa hapa hivi hapa sina any way ya kutoka. Wacha ni create chaos ndo nipotee. No, hapo ndo the most stupid thing nishasikia mtu amefanya. Mato akaamua, si niko kwa nyumba. Nataka niwashe hii keja. Like nichome. I want to burn this house. Wakitry kuja kunisaidia, oh, kuja kufanya ni kufanya rescue. Mimi nipotee. Na hivyo ndo hawatanipata. Kama hata kwa hiyo idea ndio poa sana. Akawasha keja, akawasha makate, nini, keja ikashika moto. Polisi by this time, hii time anawasha keja, polisi akashajua. Ah, huyu boys hako na hostages. Juu kama angekuwa na hostages, kuna venye wangetea, unajua kuna venye tu kunakuwa na movement ndani. So angejua. So hii time polisi wakawa wanaona, I guess walijua hiyo time, I guess naye Mato anafikiria kuwasha keja. So akajua hapa ndani hakuna hostages. Hata kama wako, sasa ni kama ni wengi hivi venye Mato anasema. So Mato amewasha keja. Polisi wakajua, ah, huyu jamaa, hiyo moto itamtoa tu huko ndani. Hiyo moto, hiyo ndio itamtoa. So Mato akapa amewasha moto akamwambia, hey, kaa simu nikujie. Nikujieni ama nitakufa. Ah, polisi akajua kwanza huyu jamaa anajua atakufa. Ah, acha tumpe time, atajitoa tu. Sasa moto imepanda, imepanda, imepanda hadi imeweza kushika Mato nguo. Mato akaona ataungua, akatoka mbio. Kutoka mbio sasa polisi wakawa wanamngoja hapo. Hao wakamshika. Wakamshika nini nini, wakampeleka kwa koti. And Mato alifungwa. So later ndo wakuja kusema Mato alikuwa ameua watu 35 and 23 people were injured. Like, so hii ni gunshot injured, hii si injured ya kupigwa ama nini. So 35 people were killed and 23 people were injured. So Mato was sentenced to 35 years. Hapana. 35 years of everybody lifetime. Sasa nikwambiaje? Alikuwa afungwa lifetime ya kila mtu. So alifungwa 35 years lifetime ya kila mtu. So mtu mmoja anafungwa lifetime ya huyu jamaa, huyu mwingine, huyu mwingine, huyu mwingine, lifetime zao zote, lifetime zao zote. So alikuwa afungwa 35 years lifetime. So kila mtu ana lifetime yake hapo. Imagine. Lakini sometimes pia US wanakuwa na mambo yao. Kwa singi nilikuwa nimesikia kama msee amefungwa miaka 700. Unafungaje mtu miaka 700? Yo, so pia tu mtu umefunga tu for life. Sasa kama Mato, unafungaje mtu miaka 30, 35 years lifetime? Sijui na explain aje. Mimi sijui watu kote wanajua vile mtu anasemaga. Unafungaje mtu hiyo miaka yote yani? Kwani so ungefunga tu lifetime ya mtu mmoja, so obviously ni lazima akufe ndo aanze lifetime ya mtu mwingine. So okay, ni sawa tu. Anyway guys, tu baadaye.